Hata uigizaji ni sanaa.
Dunia ni kujivunia kuwa mwanamke.
Kwa ili msanii
Ndio.
Kwanza nikupe hongera, umependeza sana.
aongee kitu
Asante sana.
Endelea kudesign koti.
kilete maana kwako, inabidi aongee hisia zake. Ndio maana unakuta msanii wa mwandishi wa nyimbo anaandika kitu ambacho
Hii ni nguo ambayo nilinunua muda mrefu sana.
Kama miaka mingapi?
kimemgusa au kakiona kakihisi. So ili mimi nikilete kwako inabidi nikihisi.
Mwaka sasa.
Kwa hiyo
Unatunza nguo sana.
Ndio.
karibia vitu vyote
Hongera kwa hiyo.
Asante.
ambavyo naweza nikaongea ni vitu ambavyo binafsi vimenigusa na nimevipitia kwa namna moja ama nyingine.
Tuzungumzie kwanza usiku wa The Orange Concert kwa sababu ni usiku ambao umewaheshimisha kina mama. Pia leo kuna wakina mama wanaenda kupewa sifa zao za kupata nominate tofauti tofauti.
Huwa siongei kitu kipya, bali yani ni kama ni ushauri ambao najipaga mwenyewe.
Tuzungumzie usiku wa leo.
Kwa sasa nahisi bora ni urekodi ama niuongee mbele za watu ili anayesikiliza na yeye apate chochote.
Ni usiku mzuri. Ni usiku wa mwanamke, ni usiku wa mtoto wa Kiafrika, wa Kizungu, wa dunia nzima, as long as ni mwanamke.
You know? Thank you. Thank you so much.
Kwa hiyo ni usiku maalum kwa wanawake.
Amin, amin. Kila la heri na nyinyi. Poleni na kazi.
So naweza nikasema celebration ni kubwa dunia nzima, na sisi kama wadau wa tasnia, wanawake na watu mbalimbali tumesherehekea kwa namna tofauti, na mojawapo kupitia Dadahood kama leo Orange Concert wametangaza tamasha lao, concert yao ambayo na yenyewe pia inalenga kuwasaidia wanawake viziwi ya kupitia Orange Concert, lakini pia kutambua mchango wa wanawake mbalimbali, wasichana mbalimbali katika tasnia mbalimbali wanaofanya vizuri, ikiwa kama ishara ya kuwapongeza kwa kazi nzuri wanayofanya.
Haya, usiku mwema.
Okay, tumetoka kuona pia baadhi ya kina mama ambao jana walikuwa wamefanya concert kubwa sana likisimamiwa na Jokate Mwegelo pale Kariakoo. Ilikuwa ni tamasha zuri sana. Tumeona pia zile tofauti za watu ambao walikuwa wanaziona kwa Nandy na Zuchu hazikuwepo tena. Unaona kitu gani ambacho kwenye mziki pia kinakosa?
Sidhani kama wana tatizo, maanake wanapostianaga, ila ninaweza nikasema ilikuwa ni kitu kizuri ambacho kimeonyesha jamii kwamba sio lazima tugombane. Wingu ni kubwa kwa ajili ya kila nyota, na wao kama nyota, kila mmoja na nafasi yake ya kung'aa, na mng'ao wa mmoja haumzuii mwingine kung'aa. Ndio.
Sawa, na mimi pia nimeliona hili kwenu ambao tunaweza kusema celebrate kama wewe haukuwa unafungamana na mtu yoyote yule kwenye kazi zako, naona una appreciate kazi za kina Hamisa, una appreciate kazi za kina Wema. Tunaiona wapi sasa hivi tasnia ya upande tofauti, pia wakina mama tunawaona wapi kwenye miaka hii?
Nasema kila siku hii ni milenia ya wanawake. Ukiangalia duniani kote wanawake wanafanya vitu vizuri. Ukiangalia ngazi mbalimbali za uongozi wanawake wanafanya vizuri. So personally naweza nikasema ni milenia ya wanawake. Hata katika nchi yetu ya Tanzania, kiongozi wetu ni mwanamama na tunamjua, na viongozi katika sekta mbalimbali ni wanamama, na hata katika tasnia yetu tunaona wanawake wengi wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni milenia ya wanawake, na wanawake wanaweza, wamewezeshwa, wameonyesha uwezo.
Kwa hichi kitendo ambacho labda ukikiona wewe mtu amechukua video ya mwanamke mwenziwe, amini tumeona Gigy walishawahi kuchukua video zake Mange Kimambi na kuipost kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuweza kupata pesa kwenye app yake. Ukimwona mwanamama kama huyu anaenda kudhalilisha utu wa mwanamke mwenzio, huwa unamdefine vipi? Tukimzungumzia kama Mange.
Siko katika nafasi nzuri ya kuzungumzia watu wengi kwa usiku wa leo, hasa katika upande wa negativities. Niko zaidi kuzungumzia vitu vya positive zaidi, na ningeomba hata waandishi wa habari siku kama hii ya leo tusiangalie negatives, tuangalie positive zaidi, maanake dunia ni njema zaidi ikiwa na positivities kuliko negativities. Kwa hiyo nisingependa kuongelea chochote negative.
Okay. Wewe upo kwenye hii dunia ya kina mama na huwezi kumuona mwanamke mwenzio akifanyiwa kitendo tofauti ukafurahiwa nacho. Tunatarajia kuona watu wakiendelea kufurahi au kina mama wakiendelea kufurahi kwenye ndoa zao au kwenye mahusiano yao. Tunaona Nandy ameweza kufunga ndoa kubwa sana na Billnass, ni ndoa ambayo imedumu kwa muda mrefu sasa hivi. Watu walikuwa wanajiuliza kweli wanaweza wakafika, lakini kumekuwa na tuhuma za baadhi ya wadogo zako ambao wako kwenye mahusiano. Watu wengi wanazungumza.